Wakati serikali ikihimiza taasisi zake kuongeza mapato, halmashauri ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma imebuni chanzo kipya cha kodi kwa kujenga bustani ya kisasa itakayotumiwa na wakazi wa manispaa hiyo. Akizungumza na MCL Digital, kaimu mkurugenzi wa manispaa ambaye pia ni msimamizi mkuu wa mradi huo, Leonard Milanzi, amesema ujenzi wa bustani hiyo utagharimu shilingi milioni 400.
Mradi huu wa garden ya manispaa ya Songea, licha ya watu kuja kupumzika, wananchi wa mkoa wa Ruvuma na vitongoji vyake, lakini hii garden kwa mapato ambaye manispaa imeona kwamba ni vema itengeneze huu mradi, lakini huu mradi itanufaisha kukusanya mapato ndani ya manispaa ya Songea, kwa sababu hapa kuna parking, kuna mgahawa hapo, hoteli hiyo, kuna vyoo vya kulipia. Kwa hiyo ni kama vyanzo vya mapato ndani ya halmashauri ya Songea. Hivyo tunaomba tu wananchi basi tuendelee kuja hapa kupumzika kama tulivyokuwa tumepangia kupumzika hapa, na tumepata eneo zuri tu ambalo linaweza ikatufanya sisi kuenjoy familia zetu. Ziko bembea, watoto watafurahi hapa, na kuna vitu vingi tu kama vya utalii viko humu ndani. Lakini kikubwa zaidi, huu mradi haukuanzishwa kwa sababu tu, bali ni kama vyanzo vya mapato ndani ya halmashauri ya Songea.
Wakazi wa manispaa hiyo Muhai Baruti na Anita Komba wameonyesha kuridhishwa na mradi huo, wakiutaja kama tunu na utasaidia familia kupata sehemu za mapumziko.
Kwenye mradi huu tunashukuru wametujengea hii garden, tutapata sehemu nzuri ya kwenda kustarehe, maana tulikuwa hatuna sehemu nzuri ya kwenda kuburudika na watoto zetu, lakini kwa sasa kwa hali hii inayoendelea tutapata sehemu nzuri ya kwenda kupumzika, kustarehe na familia zetu.
Mradi huu utawezesha vijana wengi kupata ajira, licha ya kwamba ni kivutio na ni sehemu ya watu kufanya utalii wa ndani katika manispaa yetu, lakini bado pia itatoa fursa kwa watu wengine kuona kwamba tayari manispaa ya Songea ina sehemu kioo kama kielelezo cha hali halisi ya kivutio cha mji.